Na viongozi wa dini wameitaka serikali ya Rais William Ruto kuchukua hatua kali dhidi ya wahalifu wanaohusika na utekaji nyara na mauaji ya kikatili nchini, huku wakiitaka serikali kuzingatia kwa umakini ongezeko la visa vya ukatili dhidi ya wanawake. Akizungumza kwa niaba ya Shirikisho la Makanisa ya Kiinjilisti na Kiasili nchini Kenya, Katibu Mkuu Askofu David Thagana alisisitiza kuwa ni Mungu pekee aliye na mamlaka ya kuchukua uhai ama maisha. Askofu huyo vilevile alitoa wito kwa vyombo vya usalama kuzidi kulinda raia.
Elder Mary
Watched with a lot of disappointment many people being killed in this country, especially the women. And we are very, very disappointed. As a church, we stand for life, and we believe strongly that God gives life. And nobody, nobody, nobody has the power to take away the life that is God given. We therefore want to speak on defense of every human life in this country. It is very, very important that the IEBC be put in place because as the many Kenyans begin to think about what is the next move after this impeachment, after they have accepted the decision of the court, what is the next move? Of course, we have seen many, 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 many people not being able to move forward because of the IEBC and many decisions not being made.